Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo tunaendelea na mahojiano moja kwa moja kutokea hapa ukumbini. Kumbuka kwamba ni siku ya Jumanne na ibada imetamatika ya kukemea roho za chuma ulete. Na kutana hapa na dada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti kidogo, unaitwa nani kutoka wapi? Loveness kutokea kambi ya pili. Leo ibada imekamilika, umevuka kwa kiasi gani, Loveness? Umevuka kwa kishindo kikubwa sana. Jumamosi ni siku ya kukutanishwa na watu sahihi katika maisha yako. Upo tayari kukutanishwa na watu sahihi ama tayari umeshakutanishwa nao?
Niko tayari, bado sijakutanishwa nao, ila nasubiri siku ya Jumamosi.
Kwa hiyo unasubiri siku ya Jumamosi. Hebu alike marafiki zako watatu ambao utaambatana nao Jumamosi kufika hapa waje kukutanishwa na watu sahihi katika maisha yao.
Kwanza kabisa nimwalike rafiki yangu Rita akiwa Sabato. Pili nimwalike rafiki yangu Agnesi akiwa kambi ya pili. Tatu nimwalike Mama Pia akiwa kambi ya pili.
Mama pia akiwa kambi ya pili. Asante na ubarikiwe. Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea hapa, tuko na mama katika mahojiano. Bwana Yesu asifiwe mama.
Afya naye inakuja.
Amina. Kwa sauti kidogo mama, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Evaline Ndereva kutoka Manyata.
Kutoka Manyata. Leo ilikuwa ni ibada kubwa kabisa ya kukemea roho za chuma ulete. Umevuka na kufunguliwa kwa kiasi gani?
Nimeona mkono wa Bwana kweli unatenda. Hata kijana wangu nimeona Mungu anamtembelea kwa sababu alikuwa hawezi hata kufika pale madhabahuni. Nikimpa sadaka hapokei. Lakini naona Mungu anatenda, anapokea sadaka.
Tunaomba tupange mstari miwili tu.
Mungu ametenda. Hii Jumamosi ni ibada pia kukutanishwa na watu sahihi. Upo tayari kukutanishwa na watu sahihi katika maisha yako Jumamosi?
Mistari miwili ambayo itatusaidia sisi tuweze
Nategemea Mungu afungue kwa sababu lakini najua kwamba Mungu atamfungua.
Mm.
Mstari wa hapo katikati, wengine
Amina na ubarikiwe. Namna hiyo, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi, tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja leo Jumanne. Nakutana na dada hapa kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Sauti kidogo, unaitwa nani kutoka wapi?
Maji ya Chai kwa Loisi.
The Glory kutokea Maji ya Chai kwa Loisi. Ibada ya kukemea roho za chuma ulete imekamilika. Umevuka kwa kiasi gani Jumanne ya leo?
Kwa upande wangu mimi nasema nimevuka kwa 90%.
Ndio.
Ibada ya leo ilikuwa njema. Watu wengi wamefunguliwa nami nikiwa mmoja wapo.
Ukiwa mmoja wapo.
Ibada inaendelea vyema. Naamini wanaotutazama nao pia wataenda kufunguliwa.
Umeshagusa mafuta?
Ndio, nimegusa.
Hebu na ali Jumamosi itakuwa ni ibada kubwa kabisa ya kukutanishwa na watu sahihi. Upo tayari kukutanishwa na mtu sahihi katika maisha yako?
Ndio, niko tayari. Nakaribisha na wengine wanaotutazama na wakaribisha tukakae na watu walio sahihi.
Asante na ubarikiwe na uje pia na marafiki zako.